Hello, habari zenu, mkoje na hali? Mimi niko salama na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa leo nilipata mtu ambaye alikuwa na changamoto moja ambayo ilikuwa inamsumbua kwa muda mrefu. Tatizo lake kubwa, alinitafuta akaniambia kwamba anasumbuliwa na hofu, lakini si hofu tu, kitu kingine anakosa ujasiri, yani mahali popote pale ambapo anakuwepo anakuwa anakosa ujasiri, na huyu mtu ni mwanaume. Sasa hiki kitu ni bora kikamtokea mwanamke, kwa sababu kama ni mwanaume kikikutokea kitu kama hicho, unakuta unashindwa kufanikisha baadhi ya vitu vyako. Na kumbuka wewe pia ni kiongozi wa familia na umebeba jukumu kubwa la utafutaji. Mara nyingi wanawake tuko kwenye kupokea, nguvu zetu zipo sana kwenye kupokea. Wanaume nguvu zao kubwa ziko kwenye utafutaji. Sasa akaniambia baadhi ya mambo mengi sana. Yani inampelekea kukosa fursa nyingi, lakini wakati mwingine anakuwa anahisi sasa kama ni homa ama anakuwa anahisi kama ni ugonjwa fulani ambao unamtesa kwenye maisha yake. Nikamwambia okay, sawa, kwa sababu mara nyingi watoto wa kiume waga ni wavivu sana kwenye baadhi ya haya mambo hasa ya kiroho, sijui atachukua hiki. Bora watoto wa kike wakati mwingine unakuta huwa wanajitahidi kuchangamka changamka, lakini kwa watoto wa kiume inakuwa ni mtihani sana. Nikamwambia okay, sawa, haina shida, basi mimi nitafanya kukusaidia, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikusaidie. Kwa hiyo nikapata muda nikaamua nimtafutie hii kitu. Hii kitu unaiona hapa. Angalia vizuri. Nadhani sio mara ya kwanza yako kuona. Kama ni mtu ambaye unatembelea sana ya masuala ya kiroho utaona kabisa kwamba sio mara ya kwanza kuona. Ama kama mtu ambaye unajua jua masuala ya madini, basi lazima utakuwa unajua hii bangili imetengenezwa na nini. Hii bangili unaiona hapa ni jiwe ambalo linaitwa tiger eye. Kwa hiyo ni jiwe asili kabisa, sio zile plastiki ambazo ukienda hivi masokoni unazikuta tu zimezagaa. Hapana, hili linakuwa ni zito, lakini pia linakuwa na hali fulani ya ubaridi. Yaani ukiligusa hivi, hata ukiwa unaishi sehemu za baridi, basi kuna namna fulani linakuwa ni la baridi kupitiliza. Kwa hiyo hili jiwe la tiger eye litamsaidia kunyanyua ile nguvu yake ya chini, huwa tunaita root chakra. Hii ndio inayokuwa inasaidia kutatua hizo changamoto. Yaani inakuwa inakusaidia kufanya jambo lolote lile mahala popote ambapo upo, yaani ujisikie na furaha, lakini pia ujisikie na amani, na pia uwe na msimamo wa kuweza kutimiza mambo yako. Kwa hiyo hili jiwe kazi yake kubwa ni ulinzi, lina nguvu kubwa ya ulinzi wa kiroho, lakini pia linakufanya uwe jasiri, pia ufanye maamuzi, na linafanya vitu vingi sana, linafanya ni ujisikie vizuri mahala popote pale, yani mahala popote pale. Kwa hiyo sio kwamba ni kwa watoto wa kiume tu, pia hata mtoto wa kike kama kuna namna fulani unakuwa unajiona unalegalega, basi unaweza ukatumia ili ukachanganya kidogo na kuna jiwe lingine linaitwa lozi pia ukachanganya, basi kuna namna fulani utaona unajisikia vizuri. Kwa yule mtu ambaye anataka kulifahamu vizuri ama kulijua vizuri kazi yake, basi unaweza ukaenda ChatGPT ukaandika faida za kutumia jiwe la tiger eye utapata, na pia unaweza ukaandika kwamba ni nyota gani hawapaswi kukosa, pia utapata maelezo yake. Kwa wale watu wanaojua kutumia ChatGPT ambao hawajui, basi unaweza ukaenda Google pia ukalisoma vizuri, uandike tu tiger eye, tiger eye, yani tiger ile ya tiger mnyama andika hivyo tu basi, tiger eye stone, unaweza ukaandika hivyo, labda hivyo faida za kutumia tiger eye stone, basi utapata maana yake halisi. Kwa hiyo ukikutana na mtu amevaa hii kitu, kuna baadhi wengine wanavaa bila kujua, wanavaa tu kama urembo, kwa sababu kwanza huwa hazipauki, hazipauki, hazichoki. Huwa hazipauki wala hazichoki. Yani unaweza ukaivaa hii hata miaka 20. Kwa hiyo ukikuta mtu kavaa, jua sio amevaa urembo urembo. Kwa wale wanaojua mara nyingi huwa hawavai kama urembo urembo. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu kavaa hapo tukaona tu ni rahisi kavaa zake hapo kavaa na saa ukaona ni kawaida, lakini mara nyingi sana wengi wanavaa kwa sababu ya kazi fulani fulani ama shughuli fulani fulani. Kwa hiyo linakusaidia sana hata kuboost, kunyanyua zile nguvu zako za ndani, yani uwe imara. Kuna namna fulani uwe imara. Hata kuna kama unakuwa na mawazo yale ya kukatakata tamaa, hofu, mashaka itakuwaje, kwa unapolitumia ile inakuwa inakusaidia ku boost ile nguvu yako ya ndani. Yani kuna namna fulani utakuwa utajifeel mwenyewe tu automatic. Kwa hiyo kuna namna fulani utajifeel. Watu ambao tayari wanajua namna ya kutumia haya mawe wanaelewa nini nasema. Siwezi nikaeleza sana, lakini wanaotumia wanajua. Kwa hiyo mara nyingi haya huwa yani tuseme bangili nyingi za mawe zinavaliwa kulingana na mtu, labda shida yake, changamoto yake, ama wengine pia wanatumia kutokana na nyota zao jinsi zilivyo. Kwa hiyo hii inaweza kutengenezwa hivi kama bangili, ili jiwe pia linaweza likawekwa kwenye pete, mtu akavaa kama pete. Kama ulishasikia pete sijui za nyota sijui nini. Kwa hiyo mtu pia anaweza akavaa kwa namna yote ile kulingana na matakwa yake yeye mwenyewe. Narudia tena, wengine wanavaa tu kama urembo, hawaelewi chochote, mwingine ndio hivyo anavaa kwa matakwa fulani ama malengo fulani. Kwa hiyo usije ukakutana tu na mtu ndugu yako kwa akasema, "Hey, najua hilo unavaa kwa saa."
Sio wote wanakuwa wanajua. Kwa hiyo mwingine tu anaweza kaenda sehemu za vitu hizi za masonara wanatengeneza, akakuta tu tuna mvuto kama hivyo hivyo, naye unakuta wakati mwingine sonara naye anaweza kaa anauza, lakini hajui chochote. Sio kwamba mtu anaweza kaa anauza kitu anajua hiki kitu kina kazi gani, hapana. Yeye anaweza tu amefanya, ametengeneza mwenyewe pale, kabuni kitu chake vizuri, kaweka pale, mtu kaenda, umependa, limekaa chui chui, mtu akachukua akavaa. Kwa hiyo usije ukaanza kupalamia watu kwa barabarani, oh, kumbe hivi vitu unajua muda mrefu hujani, hapana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya ni share na nyie pia. Kwa hiyo unaweza ukapitia pitia ukasoma soma pia ukajifunza funza, yapo ya aina nyingi nyingi. Kwa hiyo unaweza ukapita pita ukajifunza funza ukayaelewa, kwa yule mtu ambaye hajui kabisa kuhusiana na hivi vitu. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia pia kutatua baadhi ya changamoto zako, kama kuna vitu vingi labda umetumia unakuta vingi vile unavyotaka wewe. Jaribu kutumia ardhi, tunasema kwamba ni ardhi. Nakumbuka ardhi tunasema kwamba kila kitu kipo kwenye ardhi. Kwa hiyo jifunze kutumia ardhi, jifunze sana kutumia ardhi. Hii haina tofauti na wale ambao unakutaga navaa kopa, zile shaba, zile bangili za Kimasai ambazo mnazisikia. Ehe. Kwa hiyo ni tofauti, ile ni madini lakini haya ni mawe. Kwa hiyo kunakuwa kuna mawe hivyo, lakini pia kunakuwa kuna madini kama dhahabu, silver, kopa, shaba, chuma hivyo. Lakini mawe pia yako mengi, kuna ruby, kuna yani yako mawe mengi sana. Sijui iko, yani ni mengi mno, hayana idadi. Kwa hiyo mojawapo ndio ile. Nitakuwa nikipata muda na jaribu kuelezea moja moja taratibu.